Usimamizi wa safari za ndege nchini Marekani umetangaza kurejelewa kwa safari za ndege aina ya 737 Max inayomilikiwa na kampuni ya Boeing baada ya kupigwa marufuku mwaka mmoja na miezi 8 iliyopita kutokana na ajali mbili zilizotokea mwaka 2018 na mwaka 2019. Ajali hizo zilizosababisha maafa ya watu 346 kwenye ajali hizo zilizotokea Indonesia na Ethiopia. Msimamo huo umeacha familia 157 zilizopoteza wapendwa wao kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia na maswali mengi kuhusu uamuzi huo, huku bado wakisubiri fidia kutoka kwa kampuni ya Boeing. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Tangazo la usimamizi wa safari za anga Marekani FAA hii leo kuwa ndege aina ya Boeing 737 Max itarejea biashara yake baada ya marufuku ya operesheni zake mwaka uliopita limekuwa kama msumari moto kwenye makovu ya waliopoteza wapendwa wao. John Karanja Quindos ni miongoni mwa walioathirika. Alipoteza watu tano kwenye ajali hiyo, miongoni mwao wakiwa mkewe, mwanao na wajukuu watatu.
If they would return that one, the problem without disclosing the problems, whether the problem that was there has been solved or the data relationship, the data that had to be updated has been updated, and that one is a problem.
Na sasa walioathirika kwenye mkasa wa ndege ya Boeing 737 Max 8 wakiwa kwenye ndege ya kampuni ya Ethiopian Airlines iliyosababisha vifo vya Wakenya 32 wakiazimia kuelekea kotini kwani bado hawajafidiwa, huku kesi hiyo ikionekana kuchukua muda mrefu kutokana na janga la COVID-19.
The families of the victims have been contacted, requested to be enjoined in the suit. But you see now, enjoining families, there are expenses.
Msimamizi wa FAA Steve Dickson hii leo alitia sahihi uamuzi huu baada ya uchunguzi uliochukua miezi 20 kukamilika na kusema kuwa ni bayana kuwa ndege hiyo inafaa kurekebishwa muundo kabla ya kurejelea biashara. Kampuni ya Boeing ambayo imekuwa ikihusika na utengenezaji wa ndege ilijipata taabani mwezi Machi mwaka jana baada ya maswali kuibuka kuhusu usalama wa ndege za 737 Max 8 baada ya ajali mbili katika kipindi cha miezi 5. Mwezi Oktoba mwaka 2018, ndege aina hiyo inayomilikiwa na kampuni ya Lion Air ilisababisha vifo vya watu 189 na mwezi Machi mwaka 2019 ndege aina hiyo hiyo ikasababisha ajali nyingine eneo la Bishoftu, Ethiopia na kusababisha maafa ya watu 149 waliokuwa wameabiri ndege hiyo. Uchunguzi wa hapo awali uliofanyiwa kifaa maalum cha kuhifadhi jumbe na ripoti za ndege, yani black box, ukibaini kuwa jinsi ndege ya Lion Air na ET302 zilipata ajali sawia muda mfupi baada ya kupaa angani. Mwaka moja baada ya kuwapoteza wapendwa wake, Karanja Quindos anazidi kujipa nguvu. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.